Ya walimu wa Kiswahili hata hawajakisoma hiki kitabu cha Bembea ya Maisha. Unapokutana nao wanakuambia, ala, nyinyi nanyi mlikuwa na mbio za kwenda wapi? Tumekuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kuwa na fursa ya kuchambua na vilevile kujua yaliyomo katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu wengine. Kwa hivyo ni mwongozo thabiti kwa ambaye ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Naitwa Dalmas Sakali. Mwalimu Odero, hali vipi?
Hali shwari, nashukuru nimefika. Kumekuwa na matatizo hapa na pale lakini nimefika.
Sijui unacheka nini wewe. Karibu bwana.
Hali shwari, asante.
Kwa hiyo kule Moi Girls Kamusinga kwema?
Kwema wanafunzi wameenda likizo fupi. Tulitoka shule Alhamisi, tunawatarajia warudi shule wiki kesho, kisha tuendelee.
Naam.
Kuna mitihani tu tumefanya, tunasahihisha hapa na pale. Naam.
Tumeangazia maudhui tayari katika tamthilia Bembea ya Maisha.
Naam.
Tushahitimisha sehemu hiyo, tulianza na mtiririko wa matukio katika tamthilia ile. Sasa tunaomba uturuhusu tuanze kuangazia wahusika mbalimbali, labda kama mwalimu ana lolote la kuongezea kwa maudhui, labda kabla tuzamie sasa katika wahusika hii leo.
Maudhui tulimaliza, tuliangazia maudhui ya kimsingi na yale ambayo yalisalia tulimwambia mwanafunzi kwamba atawajibika yeye mwenyewe ajaribu kusoma kitabu na ashughulikie yale maudhui ambayo yalikuwa yamesalia. Leo hii tutaanza moja kwa moja na uhusika na wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Naam.
Tuanzie wapi?
Kwanza kabisa tuanze kwa kutaja kwamba kuna aina tofauti tofauti ya wahusika katika tamthilia ya Bembea. Kuna wale wahusika wakuu na vile vile kuna wahusika wadogo ambao wamehusishwa na kuna wale wahusika ambao walitajwa tu. Nitaanza kwa kusema wale ambao walitajwa. Kuna wahusika watatu ambao walitajwa, mmoja akiwa ni Kalasinga ambaye ni babake Yona, kisha vile vile kuna Mina ambaye ni mtoto wake Bunju, na mwisho kabisa kuna Salome ambaye ni dadake Neema. Hawa wahusika watatu walitajwa tu na mwandishi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Lakini wale wahusika ambao wamehusishwa moja kwa moja katika mchezo huu ni wahusika 11. Kuna Yona, kuna Sara, kuna Neema, kuna Bunju, kuna Asna, kuna Kiwa, kuna Dina, kuna Lemi, kuna vile vile wale wazee watatu, tumemtaja Yona tayari, kuna Luka na vile vile kuna Beni na kuna kijakazi yule wa pale nyumbani kwa kina Neema ambaye vile vile anaitwa Bella. Kwa hivyo leo hii tutajikita katika wahusika wakuu watatu. Tutazungumzia Yona, kisha tuzungumzie Sara, kisha tuzungumzie Neema. Kwa hivyo tutaanza naye mhusika Yona.
Yona.
Naam.
Naam.
Kwanza kabisa tuelewe Yona ni nani. Yona ni mwalimu ambaye aliachishwa kazi, na Yona ni babake Neema, Asna na Salome, na vile vile ni mmewe Sara. Yona ni katika baadhi ya wale wahusika wakuu katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Na mtazamo ambao tutachukua katika kuangalia wahusika ni kwamba tutaangalia sifa za hawa wahusika na vile vile tuangalie umuhimu wao katika kukuza tamthilia nzima Bembea ya Maisha. Umuhimu vile vile tutaangazia moja kwa moja na nafasi ya hawa wahusika katika kukuza ploti na muendelezo wa tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Naam.
Haya basi, mtazamaji una nafasi nao vile vile wakati tunazungumzia wahusika hawa, labda kama una mchango, una la kuongezea, una la kuondoa, 0705780844 ndo nambari ya kutumia, 0705780844. Na iwapo labda una hoja nyingine ya kuongezea, unaruhusiwa kufanya hivyo. Usisahau japo kwamba ni mwongozo tu, pana hoja nyingi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Siku zote mimi husema siri ni kusoma, na sio kusoma tu, kusoma tena na tena. Mwalimu,
Naam. Tuanze kwa sifa za Yona moja kwa moja. Na sifa ya kwanza ya Yona ambayo nataka tuangalie ni kwamba Yona ni mtamaduni. Kwa hivyo sifa, na kuna jinsi ya kuandika sifa. Ukiwa unafanya mtihani usianze tu kuandika sifa bila kuangalia iwapo neno ambalo unatumia vile vile lina afiki kile tunaita kigezo cha kuitwa sifa ya mhusika. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kwamba Yona ni mtamaduni, ama ni mtu ambaye ana utamaduni. Mtu ambaye ana utamaduni ni mtamaduni. Kwa hivyo Yona ni mtamaduni. Kwa sababu gani tunasema Yona ni mtamaduni? Tunaangalia mitazamo tofauti tofauti ambayo Yona ameshikilia. Kwa mfano nitatumia mfano mmoja. Ukurasa wa pili, mazungumzo baina ya Yona na Sara wakiwa wanazungumzia Neema. Kulikuwa na mzozo fulani pale au mvurugu fulani ambao ulikuwa unajitokeza pale. Na katika muktadha huu wa mazungumzo, Mhusika huyu Yona alikuwa anatofautiana kidogo na Sara kwa kile tunasema kwamba ni mzozo tu au mazungumzo ya pale nyumbani kwamba Sara alikuwa anahisi kwamba Neema amejukumika sana na amewajibika katika kusaidia familia hii, haswa swala la ugonjwa wa huyu Sara ambayo ilikuwa imempeleka chini kidogo kifedha, na huyu Neema alikuwa amewajibika kwa kiwango kikubwa. Lakini huyu Yona alikuwa anasema kwamba fimbo ya mzazi hurithishwa mtoto wa kwanza. Kwa hivyo anasema ni wajibu. Kwa hivyo tunasema ni mtamaduni kwa sababu alikuwa ameshikilia kwamba fimbo ya mzazi hurithishwa mtoto wa kwanza. Japo katika utamaduni huu bado wanasema kwamba fimbo hii hurithishwa tu iwapo mtoto wa kwanza huyu ni mtoto wa kiume. Lakini yeye alikuwa ameshikilia kwamba japo yeye hana mtoto wa kiume, huyu Neema ni mtoto wake wa kwanza, na kwa hivyo ana wajibu wa kuchukua nafasi yake kama mzazi, kukuza familia ile vile vile na kusaidia pale. Ndio maana tukasema kwamba ni mtamaduni. Sifa ya pili ni kwamba ni mwenye bidii. Mbona tunasema kwamba Yona ni mwenye bidii? Kuna vitu vingi tutaangalia kwa kutoa idhibati kwamba Yona ana bidii. Jambo la kwanza ni kwamba Yona ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza pale kijijini kuenda shule na kupata shahada katika ualimu. Kwa hivyo tunaona kwamba yeye kama mtu binafsi ana bidii pale. Vile vile baada ya yeye kuachishwa kazi, alianza kujishughulisha na masuala ya ukulima pale nyumbani. Akawa anafanya ukulima hapa na pale pamoja na mkewe kwa ushirikiano, na wakawa wamepanda mimea pale, wana mifugo kama ng'ombe kwa mfano, kwa sababu tunaambiwa kwamba alikuwa anapata mazao kisha anauza mazao yale, na kutokana na hizo hela ambazo alikuwa anapata anamsomesha yule Neema, japo hakuwa na kazi kwa sababu alikuwa ameipoteza kazi. Ndio maana tunasema kwamba ana bidii huyu mhusika Yona. Naam.
Aha. Kwa hivyo sifa ndo hizo ama bado pana sifa zaidi kumuhusu huyu rafiki yetu Yona?
Ana sifa nyingi. Kwanza ana sifa zile nzuri na vile vile ana sifa mbaya. Ni mhusika ambaye ana mambo sana. Kando na kuwa tumempatia sifa ambazo zinamsawiri kama mtu ambaye ama mhusika yule ambaye ni mzuri, vile vile Yona alikuwa na mapungufu mengi sana, na katika hayo mapungufu yake bado tunapata sifa nyingine tofauti tofauti. Kwa mfano, Yona ni mraibu. Ni mraibu wa pombe kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kilifanya yeye akapoteza kazi ni kwamba alikuwa mlevi na alikuwa anabugia mtindi sana. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba huyu Yona vile vile ni mraibu, na haswa ni mraibu wa pombe. Na pombe hii inapelekea yeye kupoteza kazi yake pale katika ile taaluma ya ualimu. Vile vile huyu mhusika Yona tunasema kwamba ni mtu ambaye ni mnafiki. Ni mnafiki kwa sababu wakati alianza kunywa pombe ilikuwa kwamba shinikizo la jamii kuhusu yeye kukosa watoto na vile vile kukosa mtoto wa kiume ikawa inamsukuma yule, wanamsukuma kwamba atafute mke wa pili au atafute mtoto nje ya ndoa, na kama haingewezekana, kwa mfano, ilikuwa kwamba atafute mke kwa sababu ya mkewe yule ambaye anaitwa Sara kushindwa. Walikuwa wanasema kwamba ameshindwa na kazi wale wanajamii. Kwa hivyo akaamua kuanza kunywa pombe. Kwa hivyo kuna wale wazee watatu, kuna Beni na kuna Luka, wakawa wanadhani kwamba ni mara yake ya kwanza kunywa pombe, lakini yeye mwenyewe alikiri na mdomo wake kwamba pombe hakuanza kunywa wakati alianza kupata matatizo haya. Alianza kunywa pombe akiwa pale chuo kikuu. Na mbona nimesema ni mnafiki? Ni kwa sababu alikuwa ameipokea dini. Anasema kwamba alikuwa ameipokea dini akiwa chuo kikuu, lakini akawa anakunywa pombe kisirisiri. Ndio maana tunasema kwamba ni mnafiki. Mtu ambaye ni mnafiki ni mtu ambaye anafanya kinyume na kitu ambacho jamii inatarajia, kwa mfano. Kwa sababu kama alikuwa amepokea dini pale ambapo haswa Ukristo, hatukutarajia kwamba mtu ambaye ni Mkristo awe anakunywa pombe na anakunywa pombe kisirisiri. Ndio maana tunasema kwamba yeye ni mnafiki. Vile vile ni mtu mwenye dhulma. Ni mwenye dhulma kwa sababu gani? Wakati alikuwa katika ule tunasema wakati mgumu kwa sababu ya kukosa kupata mtoto, haswa mtoto wa kiume, akawa anampiga na kumdhulumu yule mkewe ambaye ni Sara. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba Yona pia vile vile sifa nyingine ni kwamba ni mtu mwenye dhulma au ana dhulma. Anadhulumu mkewe haswa kwa kumpiga. Naam.
Naomba nirejelee sifa mojawapo ambayo umeizungumzia, hoja ya mtamaduni. Ni wakati gani unatofautisha mshirikina na mtamaduni? Ama na imani za kishirikina? Sijui kama pana kuoana kwa hoja hizi, kwa sababu katika mtazamo fulani labda wa Kikristo inawezekana ule ambao ni utamaduni labda ni ushirikina katika mtazamo fulani. Sasa sijui unatenganishaje hoja hizi?
Utamaduni ni tofauti na ushirikina. Ni kwamba niseme si kila tamaduni inajihusisha na ushirikina. Kuna tamaduni nyingine, kwa mfano ukiwa umeshikilia mitazamo fulani katika jamii, kwa mfano umesema kwamba mwanamume ni kichwa cha nyumba, kwa mfano, na mke ana nafasi yake pale, hiyo si ushirikina, lakini bado ni utamaduni. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo kati ya utamaduni na ushirikina, kwa sababu ushirikina huwa ni kitu ambacho kinajitokeza kwa njia mbaya katika jamii. Watu ambao wanaamini nguvu fulani ambazo si za kawaida, hao ni washirikina. Lakini kuna utamaduni tu kwa kijumla kwamba wewe na usasa kidogo hampendani sana, kwa hivyo unajikita katika utamaduni kidogo. Naam.
Unajua nimeuliza swali lile kwa sababu nakumbuka sijui ni kitabu gani ambacho tulikifanya, na mojawapo ya hoja ilikuwa ni wakati mhusika anazungumzia labda nguvu za kichawi, kwamba labda anahisi kwamba kafanyiwa mazingaombwe, kwamba ana sifa ya ushirikina tayari ile hali yeye mwenyewe. Unajua unaposema mshirikina inaonekana labda lazima uwe wewe ni unanielewa kwamba kuwa na imani tu labda haitoshi wewe kuitwa mshirikina.
Kuna ushirikina mara mbili. Kuna wale watu ambao wanatenda.
Naam.
Wanatenda moja kwa moja kwamba hao, kwa mfano unaona kuna hao watu ambao akiwa anatoka, kama kwa mfano leo nimekuwa na mikosi barabarani, iwapo mimi ni mshirikina kwa mfano, na nikitoka kwa nyumba asubuhi, kwa mfano kuna paka yule mweusi alipita mbele yangu, ningekuja hapa nianze kuambia, unajua kaka Dalmas, kuna paka fulani mweusi alipita mbele yangu na ndio maana nimekuwa na masaibu haya barabarani.
Huo sio utamaduni.
Huo ni ushirikina. Huo ni ushirikina, si utamaduni.
Safi. Naam, hoja nyingine kumhusu Yona kabla tumzungumzie Sara.
Nadhani tunataka tuangalie, unajua sifa hii, mara nyingi sifa za mhusika huwa alama si nyingi sana.
Naam, naam.
Wanaweza kupatia sifa tatu, sifa nne, hawapeani sifa nyingi sana.
Naam.
Kitu cha maana ni kwamba ukipeana sifa, peana sifa ile ambayo usitumie si. Kuna wale wanafunzi ambao unajua kama mtu si mkarimu au mtu si karimu, kunradhi, ni mchoyo. Kwa hivyo usiseme si karimu, unafaa useme ni mchoyo.
Sema ni mchoyo
Naam. Kwa hivyo kuna ule upande wa kukanusha, usitumie ukanushi wakati unapeana sifa za mhusika. Lakini maswali ya sifa ya wahusika siku hizi Baraza la Kutahini Mtihani inaleta kwa njia tofauti tofauti. Wanaweza kuambia kwamba eleza mchango wa Yona katika kuendeleza maudhui ya utamaduni au muhimu wa Yona katika kukuza tamthilia ya Bembea ya Maisha.
au muhimu.
Bado utakuwa unarejelea pale wahusika, kwa sababu wajua maudhui yanakuzwa na wahusika, na hao wahusika ndio ambao wanaibua yale maudhui ambayo yanajitokeza pale.
Naam.
Kwa hivyo unaangalia tu mhusika huyu ni nini anafanya, maisha yake ni vipi katika kuendeleza tamthilia nzima ile ama kazi ya fasihi. Kwa hivyo unaweza ulizwa kwa mfano, wanaweza kupatia dondoo kwa mfano. Kisha baada ya dondoo ulizwe eleza muktadha wa dondoo, alama huwa ni 4. Swali ambalo linafuata mara nyingi unaweza pengine sifa za anayerejelewa au mzungumzaji wa maneno hayo. Ama vile vile unaweza ulizwa mbinu za uandishi, hiyo tutazungumzia wakati tunaangalia mbinu za uandishi. Lakini sasa hivi katika uhusika unaweza ulizwa eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kuikuza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo tunaangalia vile vile umuhimu wa wahusika tofauti tofauti katika kukuza kazi ya fasihi. Shida ya wanafunzi ni kwamba kwa nini huwa wanafunzi wapati alama katika sehemu hii? Wanafunzi wanasema tu, kwa mfano kama Yona kwa mfano, wanasema tu kwamba Yona ametumika kuendeleza maudhui ya utamaduni. Alafu anaacha pale, utaanguka. Kwa sababu lazima utueleze ni nini haswa katika kitabu kimefanya ukasema kwamba anatumika. Ukisema anatumika kuendeleza maudhui ya utamaduni katika tamthilia Bembea ya Maisha, tuambie kwa nini Yona anaendeleza maudhui hayo. Sema kitu fulani ambacho kinafungamana na huyu mhusika ambacho kinajitokeza moja kwa moja kwa kitabu. Kwa mfano mimi iwapo najibu swali hilo ningesema kwamba mhusika Yona umuhimu wake ni kwamba ametumika kuendeleza maudhui ya utamaduni. Kwa sababu gani? Anaamini kwamba fimbo ya kwanza hurithishwa mtoto wa kwanza. Fimbo kunradhi ya uzazi pale hurithishwa mtoto wa kwanza katika familia. Kwa hivyo ni jukumu la mtoto wa kwanza kutekeleza yale majukumu ya mzazi iwapo mzazi hatakuwa na uwezo wa kutekeleza yale majukumu. Kitu kingine vile vile ni kwamba wahusika hawa vile vile hujenga maudhui. Kwa hivyo tumezungumzia umuhimu katika kukuza tamthilia nzima. Vile vile katika tamthilia hiyo bado unaweza sema kwamba mhusika huyu ametumika kuendeleza ploti.
Kwa sababu bila huyo mhusika matukio mengine hayangetokea. Kwa hivyo kuna ile jibu la kwamba mhusika fulani, na si Yona peke yake, mhusika yote katika tamthilia au riwaya au kazi yote ile hadithi anatumika kuza ploti katika kazi ya fasihi. Kando na hapo vile vile unaweza ulizwa swali ambalo linafungamana moja kwa moja na maudhui fulani, kwamba si kiujumla. Iwapo utaambiwa katika kuendeleza maudhui ya utamaduni kwa mfano, jikite katika utamaduni. Iwapo utaambiwa eleza jinsi nafasi ya mhusika fulani, kwa mfano tunazungumzia Yona, eleza nafasi ya mhusika Yona katika kuendeleza maudhui ya uwajibikaji. Utaangalia ni njia gani au kwa sababu gani tunasema kwamba Yona amewajibika. Kwa hivyo unachukua zile hoja za uwajibikaji peke yake na unakuja unafanya nini? Unaandika pale. Kwa hivyo katika huyu mhusika ambaye ni Yona, tutaangazia tu zile sifa za kawaida zile ambazo tumezungumzia, na vile vile nimekuelekeza kwamba unaweza ulizwa upeane umuhimu wa huyu mhusika Yona, kwa sababu mara nyingi watakupatia sifa za mhusika na wanakuambia eleza umuhimu wa mhusika, au walete si moja kwa moja, waseme kwamba eleza jinsi mhusika fulani anavyokuza maudhui fulani au anavyokuza tamthilia nzima ya Bembea.
Kwa hivyo kile unachosema mwalimu ni kwamba mwanafunzi akiulizwa kuhusiana na mchango ama umuhimu wa muhusika fulani, kwa kiasi fulani wameoanisha swala la maudhui na sifa kwa kumrejelea muhusika, kwa sababu lazima utataja muhusika, useme anachangiaje maudhui yepi, na kisha utoe ithibati.
Naam. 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 Kwa sababu kuna jibu lingine ambalo litajikita moja kwa moja kwa wahusika.
Naam. Naam.
Unasema kwa mfano ni kielelezo cha watu ambao wanaamini ushirikina kwa mfano na utamaduni kwa mfano. Na unasema kwa sababu gani? Na vile vile ukisema kwamba anaendeleza maudhui ya uwajibikaji. Kwa hivyo jibu, ukiona umuhimu wa mhusika, rejelea ploti, rejelea sifa zake na urejelee maudhui, utakuwa umejibu swali. Naam.
Na mtazamaji, Bembea ya Maisha, tamthilia ile tunaangazia wahusika mbalimbali. Tushazungumzia rafiki yetu Yona, labda tumzungumzie Sara.
Naam, tuzungumzie Sara. Sara, tumjue Sara kwa njia gani? Sara ni mkewe Yona, rafiki yake wa karibu wa Dina, na vile vile ni mamake Salome, Asna na Neema, wale mabinti watatu. Kwa hivyo moja kwa moja mhusika Sara ametumika pakubwa sana, ana mchango mkubwa sana katika kuendeleza tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na ana sifa chungu nzima tu, lakini tutaangalia sifa chache ambazo tutawezewa kwa wakati huu. Sifa yake ya kwanza ni kwamba amewajibika.
Naam.
Amewajibika. Tulisema kwa Kiingereza kwamba mtu ambaye amewajibika ni ile tunaita responsible ama responsibility. Kwa hivyo amewajibika. Na tunaanza tu kitabu tukiona uwajibikaji wake. Kwa sababu gani? Mumewe anaporudi nyumbani anataka chakula cha mchana, hana uwezo wa kupika. Iwapo ni mtu ambaye hajawajibika, angeketi pale na asitafute suluhu. Lakini kutafuta kwake suluhu kunaonyesha kwamba amewajibika. Ndio maana akamtumia rafiki yake ujumbe ambaye ni Dina aje amsaidie katika shughuli zile za pale. Kwa hivyo hapo utakuwa umedhihirisha kwamba huyu mhusika amewajibika. Kando na wajibu ule, bado amewajibika kwa sababu anahakikisha kwamba mtoto wake ambaye ni Neema anapata masomo. Kumbuka tunaambiwa kwamba wakati mmeo alipoteza kazi, mmeo alikumbatia kilimo, akaanza kufuga mifugo pale na kufanya ukulima. Na alikuwa akipata mazao yale, mkewe ndiye aliyekuwa anakimbia sokoni kuyauza yale mazao kupata pesa, kisha wanamsomesha Neema. Kwa hivyo ushirikiano huu ambao alileta yeye pamoja na mmewe kunaonyesha vile vile kwamba huyu mhusika amewajibika. Sifa nyingine ni kwamba ni mwenye bidii. Ana bidii sana. Kwa sababu gani? Alipokuwa hospitalini alikuwa anasema kwamba hawezi kuwa hospitali kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo akawa kwamba anafaa atoke mapema. Watoto wake wakawa wanamuuliza ni kitu kipi haswa kinakufanya utoke mapema? Ni kipi umekiacha kule nyumbani ambacho kinaharibika? Akasema kwamba nina mtama shambani. Kilimo nilikuwa nimefanya pale, na kwa hivyo natarajia mazao, lakini sina uhakika kama shughuli hiyo itaenda sawa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana bidii. Kwanza na kwamba ni mgonjwa na vitu kama hivyo, anajishughulisha na masuala ya kiuchumi, kuendeleza familia yake na vile vile kupata mapato. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana bidii. Vile vile ni mshauri mwema. Ni mshauri mwema kwa sababu gani? Anashauri watu wengi tu. Alipokuwa na Asna pale hospitalini, kundadhi pale nyumbani kwa Asna, wakati Asna alikuwa anazungumzia kwamba yeye anaona uvivu katika kupika na vile vile yeye ni mtu ambaye ni tomboy na anataka kufanya mambo kivulana, alikuwa anamshauri, anamwambia kwamba jamii inatarajia kwamba mtoto wa kike siku moja anafaa kupata mchumba ambaye ni mume, na vile vile baada ya kupata mume jamii vile vile inatarajia kwamba azae watoto. Ndio maana akasema kwamba nataka leso kutoka kwako. Akasema kwamba leso hii si yako wewe, umenunulia leso za kutosha, nataka leso kutoka kwa mumeo. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha kwamba kando na mtazamo wa Asna, yeye kama mama anaona kwamba Asna Amekengeuka tu na anafaa kuwa anafanya jinsi ambavyo jamii inataka. Kwa hivyo ni mshauri mwema. Vile vile wakati wale watoto wake pale, wale mabinti walikuwa wanasema kwamba baba yao ni mtu ambaye amewatesa, amekandamiza, japo ni ukweli, lakini hakuchukua ile tunasema kwamba kujaribu kukubaliana na wale watoto wake kunradhi, kwamba mmesema kwamba baba ametutesa sisi kama familia, ni ukweli ametutesa, wajua huyu baba hata alikuwa ananipiga, ni si mtu mzuri, hata mkijaribu mfanikiwe maishani msimkumbuke hata siku moja. Angekuwa mama ambaye ni mtu ambaye hana busara, hangefanya vile. Na vile vile angekuwa mama ambaye hana ushauri mwema, hangefanya vile. Lakini alikuwa anawashauri kwamba msimzungumzie baba yenu kwa njia hiyo. Ni mtu ambaye anaona kwamba japo baba yake Asna na kina Neema alikuwa na mapungufu fulani pale, aliwaambia kwamba hapana, huyu ni baba yenu tu na msimchukulie hivyo na mnavyomchukulia. Kwa hivyo ni mtu ambaye unaona kwamba ana busara nyingi na vile vile ni mshauri mwema. Kando na hapo vile vile kwamba ni mtu ambaye ana shukrani. Ana shukrani kwa sababu gani? Wakati alipata watoto wale watatu na walikuwa watoto wa kike wote, alisema kwamba iwapo sitashukuru nitakuwa nimefukuru. Kwa hivyo alisema kwamba japo nilikuwa nataka watoto angalau mtoto wa kiume na Mungu amenipa hawa, nashukuru kwa wale ambao amenipa Mungu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana shukrani, japo ana mapungufu fulani, lakini anashukuru kwa yale ambayo amepata. Kwa hivyo sifa zipo nyingi sana za huyu mhusika Sara. Lakini kwa sasa tutaangazia sifa hizo za huyu mhusika Sara. Labda tu tuzungumzie umuhimu wake huyu mhusika Sara. Sara ana umuhimu gani? Sara kwanza ameonyesha umuhimu na nafasi ya wazazi katika kuwalea wanao katika maisha. Kwa sababu gani? Anashirikiana pamoja na mmewe ambaye ni Yona kuhakikisha kwamba watoto wake wale wanapata elimu, japo hawakuwa na kazi wote. Yona hana kazi, vile vile yeye ana kazi, akatafuta pesa akahakikisha wamesoma, na Neema akasoma hadi akapata digrii 2. Kwa hivyo haikuwa kazi rahisi. Kuna sifa fulani ambayo sijaiguzia, lakini sifa ambayo pia vile vile ni muhimu sana na nadhani imeijenga ile ndoa ya Yona na huyu mhusika ambaye ni Sara. Sara ni mvumilivu. Uvumilivu wa Sara umechangia pakubwa sana kusimama kwa ndoa baina ya Yona na Sara. Na katika uvumilivu huu vile vile imemsaidia sana kukuza hawa watoto wake. Kama si mvumilivu, kwa mfano, hawa watoto kama Neema hangepata masomo pale vile vile. Kama si mvumilivu, pengine angekuwa ametoka pale katika ile ndoa kitambo sana. Kwa sababu tunaambiwa kwamba Yona alikuwa anamkandamiza pale katika ndoa. Kwa sababu ya hiyo tunasema kwamba huyu mhusika Sara ni mvumilivu. Kwa hivyo anachukua nafasi ya kusimamia au kielelezo cha wale wanawake ambao wanavumilia dhiki katika ndoa. Kuna wale ambao hawavumilii. Unajua kuna watu aina mbili pale katika ndoa. Dhiki na matatizo ni sehemu ya ndoa, lakini kuvumilia na kutovumilia ni vitu viwili tofauti. Kuna wale ambao wanashindwa kuvumilia, wanatoka, wengine wana hata dhiki kidogo tu pale anatoka, anaacha ndoa. Lakini huyu kando na kwamba alipitia matatizo mengi sana, aliamua kusimama na ndoa yake na kukuza ile familia yake kwa umoja, japo kwamba alikuwa na mapungufu fulani pale katika ndoa ambayo alikuwa anachangiwa na mumewe. Ndio maana tunasema kwamba ni mvumilivu, na umuhimu wake katika uvumilivu ni kwamba ni kielelezo cha wale wanawake ambao huvumilia ndoa na kukuza ndoa japo kuna matatizo fulani au changamoto nyingi katika ndoa. Vile vile huyu mhusika ni kielelezo cha wale wanawake ambao wana bidii katika kuhakikisha kwamba wanajiendeleza kiuchumi. Japo hana kazi, amejikita katika ukulima pale nyumbani vile vile, na anafanya biashara hapa na pale, kwa sababu hata ukifanya ukulima, ukienda kuuza mazao bado ni biashara. Kuna ukulima na biashara, lakini yote mbili tunaweka pamoja. Ndio maana tunasema kwamba amechukua nafasi ya wale wanawake ambao huonyesha bidii au huchukua majukumu ya kujibidiisha katika kuhakikisha kwamba wanalea familia zao kando na mapungufu yale ambayo wanayo na changamoto ambazo zinawakumba pale katika ndoa. Naam.
Mtazamaji, alivyosema mwalimu, Bembea ya Maisha ni tamthilia ambayo ina wahusika wengi tu, na leo tunaangazia wahusika watatu. Naona tuna dakika takriban 5 hivi. Tushamzungumzia Yona, tushamzungumzia Sara, tutakuwa tunamzungumzia Neema kabla ya kuhitimisha majaliwa kipindi kijacho, labda tutakuwa tunaendeleza zaidi, tutakuwa tunamzungumzia Bunju, Asna na wale wahusika wengine wakuu 11 kama sijakosea. Mwalimu Odero, labda natumai mtosha kumrejelea Sara,
Na Sara tumeangalia mambo ya kimsingi pale.
Neema.
Naam, kwa hivyo tunaangalia mhusika Neema.
Neema ni nani? Neema ni mtoto wake Yona na Sara, na vile vile ni mkubwa wake ama mkubwa wao watoto wasichana mabinti wawili ambaye ni Salome na Asna, na mwisho kabisa ni kwamba ni mkewe Bunju, na vile vile ni mamake Lemi na Mina. Mina huyo alitajwa tu kwa kutaja kwamba hayuko moja kwa moja. Lemi ndio yule ambaye alihusishwa na mwandishi katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha moja kwa moja. Kwa hivyo Neema ni mhusika mkuu, na mwanafunzi ajue kwamba Neema ni mhusika mkuu sana. Ni mhusika mkuu hata kuliko Sara, kwa sababu anamjenga wahusika, anawajenga wale wahusika wengine. Kwa hivyo tutakuwa tukiangalia umuhimu wa Neema, tutakuwa tunaangalia ni vipi anawajenga hawa wahusika wengine katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo moja kwa moja sifa za Neema, moja kwamba ni msomi, na ni sifa nadhani inajitokeza sana kwamba ni msomi. Tunaambiwa kwamba kupitia Asna tunajua kwamba Neema amesoma kwa kiwango kwamba ana digrii 2. Kwa hivyo kitu kingine ambacho labda nigusie hapa ni kwamba wakati mwanafunzi umeulizwa eleza sifa za mhusika fulani, huwa hatutaki hadithi nyingi. Na vile vile wakati unapeana sifa, usipeane sifa na usirejelee nini idhibati kutoka kwa kitabu. Kwa mfano tukisema kwamba Neema yule ni msomi, sifa za Neema utaandika pale sifa za Neema. Moja, Neema ni msomi, au unasema moja kwa moja ni msomi, kisha ueleze. Asna anasema kwamba Neema ana digrii 2. Hiyo tu digrii 2, kusema kwamba mtu ana digrii 2 unaonyesha kwamba amesoma.
Ni msomi na bila shaka.
Kwa hivyo Neema ni msomi na tumesema kwamba ana digrii 2, hiyo ni dhibati tosha. Pili, amewajibika. Amewajibika kwa sababu gani? Kuna hoja nyingi sana za kuonyesha kwamba Neema amewajibika. Moja ni kwamba anahakikisha kwamba anamshughulikia Sara ambaye ni mamake wakati Sara ana matatizo au maradhi yale ya moyo. Vile vile huyu mhusika amewajibika kwa sababu gani? Anahakikisha kwamba huyu Mina, kwa sababu kama si yeye Mina angeenda boarding school. Bunju alikuwa anarejelea akisema kwamba na ni wewe ulikazana sana kwamba Mina aende boarding school. Kwa hivyo ni mtu ambaye amewajibika. Kando na hapo, anasaidia kukuza wale wadogo wake. Salome alipokuwa anasoma alikuwa anaishi kwake. Na alipomaliza kusoma akapata ufadhili wa kwenda ng'ambo kuendeleza kimasomo, akatoka pale kwake. Huyu Asna mmoja huyu amesomeshwa na hii familia ya Bunju pamoja na Neema. Kwa hivyo kupitia hayo tunasema kwamba huyu mhusika amewajibika. Vile vile huyu mhusika Neema ana bidii. Unajua kuna kuwajibika na kuna bidii. Bidii ni hali ya kujituma kwa sana wakati unafanya jambo fulani. Kwa hivyo ana bidii. Ana bidii kwa sababu gani? Anahakikisha kwamba anafanya kazi. Kumbuka alikuwa anafanya kazi katika kampuni fulani ya tarakilishi, ile kompyuta. Na wakati anafanya kazi pale, huyu mhusika ambaye ni Neema alikuwa anarudi nyumbani kuchelewa. Na akirudi nyumbani kuchelewa alikuwa anapata Lemi tayari ameshalala. Kwa hivyo hali hii ya kurudi nyumbani kuchelewa yamaanisha kwamba ni mtu ambaye amewajibika na anajukumika sana katika kazi zake. Ndio maana tukasema kwamba ana bidii huyu mhusika. Sifa nyingine ya huyu mhusika ambaye ni Neema ni kwamba ni mtu ambaye ni mshauri mwema. Ni mshauri mwema kwa sababu wakati Asna anachukua mtazamo tofauti vile vile kuhusu ndoa, alikuwa anamshauri huyu mhusika ambaye ni Asna kwamba ndoa siku zote si kwamba itakuwa ni mteremko tu. Kuna wakati fulani ndoa inakuwa na matatizo hapa na pale. Na vile vile usitumie ndoa yangu mimi kujaribu kukua na mtazamo fulani kuhusu ndoa kiujumla, kwa sababu ndoa ni tofauti. Unajua shida ya Asna ni kwamba Asna alikuwa anatumia ndoa zile ambazo ameziona ili kuchukua msimamo wake. Alikuwa anarejelea ndoa ya mama yake pamoja na ndoa ya nani? Neema. Iwapo Neema ni mtu ambaye si mshauri mwema, angemwambia Asna kwamba ndio, hata mimi nasumbukana sana katika ndoa, napitia mateso mengi sana. Mamako vile vile alipitia mateso, usijaribu, ndoa ni kitu ambacho ni kibaya. Hakusema hivyo. Alimwambia kwamba ndoa kwanza ni kitu ambacho kinahitaji uvumilivu, na pili ni kwamba usitumie ndoa zile ambazo unaona kukuwa na mtazamo wako kuhusu ndoa, kwamba ndoa zote hazifanani. Leo hii changamoto ambazo unapitia, kuna watu wengine ndoa zao zipo sawa tu, na vile vile kuna watu ambao ndoa zao zapitia matatizo mengine nyingi chungu nzima kuliko pengine ile ambayo anapitia. Kwa hivyo ni mshauri ambaye ni mwema. Huyu mhusika sasa tuangalie umuhimu wake. Umuhimu wa Neema ni upi katika kukuza au kuendeleza tamthilia hii ya Bembea ya Maisha?
Asante. Bila shaka mwalimu atakuwa anamalizia na umuhimu wa muhusika huyu Neema. Natumai kwamba unaendelea kumakinika pale ulipo mtazamaji, hata wakati tunahitimisha kipindi hiki cha Dawati la Lugha, Bembea ya Maisha, wahusika mbalimbali katika tamthilia hii kila siku ya Jumamosi, kumaanisha Jumamosi ijayo majaliwa, kama Mwenyezi Mungu atajalia, basi Saa 5 hadi saa 6 katika kipindi hiki tutakuwa tunazungumzia wahusika. Kwa hivyo usiseme kwa wewe ambaye labda ndo unafungulia runinga yako sasa, usijali. Jumamosi, kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6 kipindi hiki kipo kwa faida yako mtazamaji. Na kama una swali, maoni, mchango, 0705 780844, 0705 780844, na vile vile kuna barua pepe au email dawatilalugha@gmail.com. Labda unataka kuchangia vipindi vyetu hivi, labda unataka uliza swali, ungetamani labda ufafanuliwe hiki au kile, ama kuna mada ungetamani tuiangazie, dawatilalugha@gmail.com bila shaka ndo barua pepe ambayo unaweza ukaitumia. Ama labda unataka kumwalika hata mwalimu aje shuleni kwenu, labda akazungumza na wanafunzi ama walimu hapo basi. Na mwalimu Odero, labda tuzungumzie umuhimu sasa wa mhusika huyu Neema.
Naam. Moja kwa moja mhusika Neema ametumika kuonyesha dhima ya elimu ya mtoto wa kike katika jamii. Tusema kwamba wajua, mtazamo wa jamii ilikuwa kwamba mtoto wa kike hafai kupelekwa shule katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, lakini tunaona kwamba mhusika mmoja ambaye alipelekwa shule ambaye ni Neema amefanya vitu vingi sana. Kwa hivyo ametumika kuonyesha dhima ya mtoto, elimu ya mtoto wa kike katika jamii, na unaeleza kwamba Neema alipata elimu na kupitia elimu yake anawajibika katika kukuza familia yake na ile ndoa yake, na vile vile anachukua nafasi kubwa sana katika jamii yake ile nzima. Kwa hivyo ametumika katika muktadha huo. Vile vile Neema ni kielelezo cha wale wanawake ambao wamesoma au wasomi, kwamba anaonyesha njia gani mwanamke ambaye amejibidiisha, kwa sababu wajua kupelekwa shule ni kitu kingine tofauti na kusoma. Unaweza kupelekwa shule vile vile bado na ukashindwa kusoma, kwa sababu ndio alipewa ile nafasi ya kusoma, lakini ilikuwaje ndiye akapata digrii zake mbili? Alijituma, alijibidiisha. Ndio maana tunasema kwamba ni kielezo cha wale wanawake ambao wanatia bidii katika elimu na vile vile maishani kwa ujumla. Ametumika vile vile kuwajenga au kuwasawiri wahusika wengine. Kupitia Neema tunapata kwamba Bunju ni mtu ambaye ni karimu. Ile ajali ambayo Neema alipata ilimsaidia, kunradhi, ilifanya katika kitabu tukampata Bunju ambaye anakuja kumsaidia kwa kuleta mchango wake wa wale madaktari wa Flying Doctor. Kwa hivyo kupitia huyu mhusika Neema tunapata sifa ya Bunju ambaye ni kwamba Bunju ni mtu ambaye ni karimu. Vile vile Neema ametumika kuonyesha nafasi ya wazazi katika malezi. Kwa sababu gani? Ana watoto pale, ana watoto wawili. Kuna Mina ambaye ameenda boarding school na vile vile kuna Lemi yule ambaye anasoma akiwa anarudi nyumbani. Na tunaona kwamba anajishughulisha na masomo ya mwanawe ambaye ni Lemi. Ndio maana tunasema kwamba anaonyesha nafasi ya wazazi katika malezi pale nyumbani. Vile vile ni kielelezo cha watoto ambao huchukua majukumu yao katika jamii, hasa kuwasaidia wazazi wao pamoja na wadogo wao. Kwa sababu gani? Yeye amesoma, ana kwake, ameamua kumsaidia mamake, amesimamia gharama zote za matibabu na vile vile anasomesha wadogo wake. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaonyesha nafasi ya watoto katika kukuza familia zao, haswa kuwasaidia wazazi wao katika siku za uzeeni na vile vile kuwasomesha wadogo wao na kujukumika tu katika malezi kiujumla. Naam.
Mwalimu Brian Odero Witkins ni mwalimu katika shule ya upili ya Moi Girls Kamusinga, mchangiaji mkuu katika sehemu hii akiwa na rafiki yake Muhaka Meshak ambaye leo hajafika. Mwalimu, sijui kipindi kijacho tutarajie kuzungumzia labda wahusika wepi?
Kwanza niombe radhi tena kwamba nilichelewa kwa sababu ya sababu ambazo hazingeweza kuepukika pale barabarani. Ningekuja mapema tungeangalia wahusika wengi sana, lakini pia tumejaribu tumeangalia wahusika watatu. Wiki kesho tutaangalia wahusika kama wanne hivi na tutaangalia kwa undani kidogo kwa manufaa ya mwanafunzi.
Naam.
Salamu kutoka Bwana Muhaka, yupo sasa hivi mjini Mombasa anapozungumza. Ameenda na masuala ya ulokole kule na vile vile anajaribu kupumzika kidogo. Kwa hivyo ameshikika kidogo, hayupo hata, lakini nadhani wiki kesho atakuwepo. Kuna wale wanafunzi ambao wameenda nyumbani likizo, wakasema vile vile ni watu ambao wanafuatilia sana kipindi hiki, na walisema kwamba ukienda studio na usitaje leo hii, unataja tu Moi Girls Kamusinga, tutaje kwamba sisi wanafunzi wa Moi Girls Kamusinga tupo pale, watu tunatazama kipindi. Kwa hivyo nitawataja madarasa machache na familia nzima ya Moi Girls Kamusinga. Kuna darasa la Form 2 Champion ambao wanafunza Kiswahili pale.
Wameanza kushughulikia Bembea, kwa hivyo najua wanatazama. Kuna darasa la Form 3 winners, mimi ni mwalimu wa darasa pale vile vile walimalizia nadhani Chozi la Heri walikuwa wanaanza Pambazuko ya Machweo, na mwalimu wao akasema kwamba atakuwa na enda moja kwa moja Bembea, Pambazuko ya Machweo kwa wakati mmoja. Kwa hivyo salamu zimefika. Na vile vile jamii ya Moi kwa Kamusinga kwa ujumla na idara ya Kiswahili vile vile ilifikisha salamu.
Kuna mmoja hapa anasema West TV tunafurahia kufuata kipindi hiki na Bwana Odero. Pokea salamu kutoka kwa mwanafunzi wako Three Shakers.
Naam, nimepokea.
Ndivyo amesema, hajaniambia jina lakini anasema anatazama. Asante kwa kutazama. Mwalimu, la ziada?
La ziada tusome vitabu. Tunasisitiza kila wakati kwamba wanafunzi wasome vitabu. Tusome vitabu, na nimesema kwamba watazamaji ambao wanataka pengine kufuatilia vitabu, kitabu cha Bembea ya Maisha tayari ipo madukani. Nimekiona hata hapa hapo kwetu mjini Kimilili hapo nimeiona katika maduka kadhaa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinapatikana sasa kiurahisi sana. Kwa hivyo jitafutie nakala yako, na kwa yule mwanafunzi ambaye ana bidii sana na hangoji kwamba serikali pengine ilete vitabu pale shuleni kwao, anaweza akajitafutia nakala yake akaanza kuisoma. Wajua uzuri wa kusoma kazi ya fasihi ni kwamba unasoma na ukiwa unasoma kwa kujifurahisha tu, unasoma kwa wakati wako tu, alafu unajifurahisha na unaelewa kitabu. Wakati tunaanza kuchambua kitabu ama mwalimu akija, haupati ugumu wote pale katika kushughulikia kitabu hiki. Kwa hivyo vitabu vipo, watu wanunue, na vile vile fasihi kwa ujumla. Unajua sasa tunashughulikia Bembea, wale wana kidato cha 4 na 3 wengine kwa sababu ya Chozi la Heri huwa wanasahau kidogo. Kuwakumbusha tu kwamba someni vitabu, haswa wana kidato cha 4. Kuna Tumbo Lisiloshiba, kuna Chozi la Heri na kuna vile vile tamthilia Kigogo ambacho bado kinatahiniwa mara ya mwisho mwaka huu. Kwa hivyo jibidisheni na mzidi kusoma vitabu hivi vya fasihi.
Aha.
Naam.
Kuna mmoja anakupongeza pia. Shukrani zangu kwa mwalimu Odera aliyenisaidia nikapita mtihani wangu wa Kiswahili na historia. Pia naye hajasema jina.
Oh. Na mimi ni mwalimu wa historia pia, najua watu wengi hawajui hilo.
Aha. Naam.
Ni sawa.
Asante, anaitwa Mwalimu Odero, mwalimu katika Moi Girls Kamusinga. Mimi naitwa Dalmas Sakali kwa niaba ya Palinyanga ambaye ni mwasilishaji mwenza katika kipindi hiki. Asante Hiran Mugaisi, kazi safi ya uelekezi upande ule wa pili. Na kutakia wakati mwema mtazamaji, tukutane baadaye saa 2 usiku